Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita wa ligi kuu ya Tanzania bara, au uliweza kushuhudia wakiweza kuondoka na taji hilo wakiwa unbeaten, hawajapoteza mchezo hata mmoja. Pia mpinzani wake wekundu wa Msimbazi Simba akiweza kushika nafasi ya pili na kuweza kudondoka katika zile alama ambazo ama nafasi zile ambazo shirikisho la soka barani Afrika ambao zimeweza kulitoa kwa Tanzania kuhusiana na wale ambao wanashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Tanzania zilitoka timu mbili, mbili shirikisho na mbili klabu bingwa barani Afrika, na timu tatu tayari zimeshaweza kucheza. Nazungumzia Geita ambao tayari waliondolewa kwenye mashindano hayo. Pia unazungumzia Young African wenyewe walifanikiwa kuweza kuingia raundi ya kwanza ambapo waliweza kupangwa mara ya kwanza kabisa. Uliweza kushuhudia mchezo wa awali kabisa ule ambao walicheza dhidi ya Zalan wakaweza kumpiga mtu bao takriban tisa tu, yani nazungumzia mechi mbili mtu akapiga bao tisa, hat-trick ya Mayele zilikuwa ni mbili, watu wakawa wanafurahia kweli kweli. Pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi wenyewe walikuwa wakiweza kucheza na wakafanikiwa kuweza kuwaondosha wapinzani wao, na hatimaye shirikisho la soka barani Afrika CAF liliweza kutangaza ratiba maalum kabisa ya mashindano ambayo yanafuata kwa raundi ya kwanza. Sasa kumekuwepo na minong'ono mingi, watu wakidai kwamba oh, ratiba imebadilishwa, sijui ratiba nini. Ratiba ukweli ni kwamba iko hivi, unafahamu kwamba Yanga mara ya kwanza kabisa aliweza kupangwa aweze kucheza mchezo wake ambao utakuwa ukipigwa tarehe 8 ya mwezi wa 10, ambapo atakuwa yupo nyumbani Tanzania akiweza kumwalika Al Hilal kutoka kule Sudan. Mchezo mwingine utakuwa ni mchezo wa Primeiro de Agosto ya kule Angola dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo sasa hivi watu wanasema kwamba oh, Yanga ataanzia ugenini. Hapana, Yanga anaanzia nyumbani kama ratiba inavyosema, na mwisho wa siku anaenda kumalizia ugenini. Simba anaanzia ugenini anakwenda kumalizia mchezo wake kule, atamalizia mchezo wake hapa Tanzania, lakini anaanzia kule Angola. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakileta minong'ono kwamba ratiba imeweza kubadilishwa, hapana, haijaweza kubadilishwa, ratiba iko pale pale, ambapo mchezo wa kwanza hiyo itapigwa tarehe 8, michezo ya pili itapigwa tarehe 15 ya mwezi wa 10. Ni siku chache tu ambazo zinaenda kuhesabika kuweza kushuhudia klabu ya Young African. Je, watafanikiwa baada ya miaka mingi kuweza kupita kuweza kutinga kwenye hatua ya makundi ama wekundu wa Msimbazi wataendeleza ubabe wao wa kuendeleza kuingia hatua ya makundi kuwaacha wapinzani wao klabu ya Young African? Ni kitu ambacho watu wengi wanatamani kuweza kuiona, hususan klabu ya Young African ambao kwa muda sana hawajashiriki mashindano haya. Wanatamani kuweza kuona moto wa wachezaji wa klabu ya Young African ambao wanauwasha kwenye mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara. Je, huu moto ni ule ule ambao wanastahili pia kuweza kuuwasha kule kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu wachezaji wa klabu ya Young African wanawekewa thamani.
Ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wanatamani kuweza kuona, je, ile thamani ambayo wanapewa ndani ya ardhi ya Tanzania, je, hiyo thamani wanaweza wakaionyesha na wakapewa kwenye mashindano makubwa kama klabu bingwa barani Afrika. Hivyo tusubiri kuweza kuona, kwa sababu Simba yeye tayari alishaweza kupiga hatua kubwa kwenye mashindano haya, ambaye anasubiriwa ni Young African. Je, safari yake itaelekea na itaishia wapi? Ndio majibu ambayo wanayanga na wadau wa soka wengi watamani kuweza.